Mbinu tano zinazotumiwa na wazazi wa Kiafrika unapoenda kumtambulisha mwenza wako kwenu. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna mbinu tano ambazo wazazi wa Kiafrika huzitumia pale unapokuwa umeenda kumtambulisha mwenza wako kwa wazazi wako. Kwa hiyo huzitumia hizi mbinu ili waweze kutambua kwamba mwenza wako ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo nimeweza kusogezea mbinu ambazo wazazi wa Kiafrika huzitumia kuweza kumchunguza mwenza wako unapokuwa umeenda kumtambulisha kwa wazazi wako. Mbinu ya kwanza kabisa ambayo huwa wanaitumia wazazi wa Kiafrika kumchunguza mwenza wako unapokuwa umeenda kumtambulisha ni mbinu ya kumtazama usoni, hususan pale wanapokuwa wametazama, yani wanatazamana usoni. Yani kama umeenda kumtambulisha mpenzi wako kama ni wa kiume kwenda kwa wazazi, basi anapokuwa anazungumza nao wazazi yani mpenzi wako wa kiume anapomtazama au anapowatazama wazazi wako usoni, basi hii pia ni mojawapo ya mbinu ambayo huitumia kuweza kumchunguza kwa kumtazama usoni huyo mwenza wako. Yaani uso kwa uso wanapogongana, hutumia hiyo mbinu kuweza kumchunguza huyo mwenza wako kama ni sahihi au sio sahihi, kutokana na jinsi ambavyo watakuwa wametazamana uso kwa uso. Kwa hiyo pia ni mbinu ya kwanza ambayo wazazi wa Kiafrika huitumia. Mbinu ya pili ni mbinu ya kutazama mavazi ambayo mwenza wako atakuwa ameyavaa. Mfano, kama umepeleka mpenzi wako wa kike kwenda kumtambulisha kwa wazazi wako, alafu akawa amevaa mavazi ya nusu utupu au mavazi ambayo sio ya heshima. Hii pia ni mojawapo ya mbinu ambayo huwa anaitumia kumchunguza au kutambua kwamba huyo mwanamke sio sahihi. Au kama umeenda kumtambulisha mpenzi wako wa kiume kwa wazazi wako, alafu amevaa nguo ambazo si za heshima, unakuta mwanaume amevaa nguo zilizochanika chanika, kapiga mlegezo, wazazi hutumia hii mbinu ya kutambua kwamba huyo mwanaume sio sahihi. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya mbinu ambayo wazazi wa Kiafrika huitumia. Na pia mbinu ya tatu ni mbinu ya kusikiliza matamshi ambayo anakuwa anayazungumza. Unajua, kulingana na tamaduni za Kiafrika, wazazi wa Kiafrika wanajua namna ambavyo mwanamke au mwanaume anapokuwa anazungumza, basi anaweza kuwa ni mtu sahihi au sio sahihi kutokana na matamshi yake. Kwa hiyo kutokana na yale matamshi mwanamke anapokuwa anayazungumza pale unapokuwa umeenda kumtambulisha kwa wazazi wako, au mwanaume unapokuwa umeenda kumtambulisha kwa wazazi wako, yale matamshi yanaweza yakafanya ikawa ni mbinu mojawapo ya kujua kwamba huyu mwanaume ni sahihi au huyu mwanamke ni sahihi au sio sahihi, kutokana na yale matamshi ambayo atakuwa anayazungumza. Na pia mbinu nyingine ni mbinu ya kumuuliza maswali fulani ya mtego juu ya maisha yake. Wanaweza kumuuliza maswali kwamba hebu tuambie maisha yako jinsi yalivyokuwa kabla ya kukutana na huyu mwanaume, au maisha ya familia yapoje. Hii pia ni mojawapo ya mbinu ambayo huitumia wazazi wa Kiafrika kuweza kumchunguza mwenza wako kutokana na jinsi ambavyo watakuwa wanamuuliza maswali ya mtego kutokana na maisha yake, basi watajua kwamba huyu mwanamke au huyu mwanaume ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo hizo ndizo mbinu ambazo huzitumia. Na mbinu ya mwisho kabisa, nenda waulize wazazi wako, wataweza kukwambia kwamba kuna mbinu ambayo mojawapo ambayo wazazi wako watakwambia ambayo huitumia kuweza kumchunguza mwenza wako unapokuwa umeenda kumtambulisha. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha au kilainishi ambacho kitakusaidia wakati wa kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 07 13 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole. Kumbuka pia kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.